Mazio. Tunapookoka tunapata maisha mapya. Hatudharau ya kale, hatudharau ukoo, hatudharau wazazi, lakini hakuna chochote ambacho kinaweza kutuzuia kufika mbele kwa mpango wa Mungu. Katika Yeremia 29 Mungu anasema anajua anawaza nini juu yetu, anajua na ana mpango gani, sio mpango mbaya. Sasa unataka kuwa tai ama kuku? Unaamua, Mwenyezi Mungu akipenda, ache Mwenyezi Mungu akipenda, wewe unapenda nini? Kuna vijana wengine wana matatizo vijana, wewe kijana umefunga ndoa bado? Una mke? Unataka mke? Eh? Anafanya nini? Sasa vijana wengine wanakosea, wanasema Mwenyezi Mungu akinimletea nitamchukua. Sasa bibi anakuja, utamchukua? Unaamua. Unaamua. Na Mungu hawezi kufanya chochote pasipo unaamua wewe. Hutaokoka pasipo kuamua. Hutapona pasipo kuamua. Hutafunga ndoa pasipo kuamua. Mungu hawezi. Hata kama Mungu anaweza yote, lakini sisi tunazuia kwa kutokumwamini, kuchukua hatua na kuamua. Sasa unataka kuwa kuku, mimi sitaki. Yaani kuku hana maono. Yaani kila siku namna hii. Yaani kila siku, kila siku, na mwisho analiwa na mzungu. Tai ana maono. Tai anaruka juu, anaona kwa mbali. Unashangaa, yuko juu, ghafla ndio anashuka chini, ameona panya, msosi umefika. Ameamua huyo atapatikana, ana maono. Na tena dakika mbili tu. Kunguru, sauti yake kama wasichana wengine, mnisamehe. Kama wasichana, sio kama wasichana. Eh? Wewe wako hapa hapa.
Amina, amina.
Wengine wanasema funga macho tuombe. Sio kwanza kufunga macho, lakini mara nyingine usifunge macho. Fungua macho na uombe, utaona. Amina. Amina. Sasa kunguru, yani ndege zote zingine wanaogopa huyu tai, wanamogopa kabisa. Kunguru haogopi. Kuna usumbufu wa shetani, anataka kutushusha na kutuharibu. Kunguru wa shetani anakuja, lakini juu ya tai anapanga mgongoni, anamsumbua, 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 lakini tai wala hamfikiria wala hamjali. Anapanda juu, anapanda juu, anapanda juu, anapanda juu, na kunguru anamsumbua mgongoni, lakini mwisho kunguru ananyamaza, anakuwa kimya, kwa sababu kule juu hewa ni ndogo, na ile hewa ndogo inambana kunguru, lakini tai hana shida. Na mwisho kunguru anashindwa na anaanguka. Sasa shetani anataka kupanda mgongoni wako, anasumbua, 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 lakini wewe ni wa Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, unapanda juu, unapanda juu. Usimjali, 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 usimjali. Panda juu katika ulimwengu wa roho, na mwisho hewa haitoshi kwake, anaanguka mwenyewe, na wewe unaimba pambio ya sifa. Bwana asifiwe. Yote yote yanawezekana kwa Mungu. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, yote yanawezekana kwa Mungu. Amina. Nimalize. Adui shetani yule. Unaweza kuwa na adui wa hali ya mazingira, ama unaweza kuwa na adui ya watu, lakini jambo ambalo linamsumbua adui sio kwamba urudishe maneno. Usirudishe maneno. Tabasamu tu. Ukipita barabarani, ukipita sokoni na wanakusema vibaya, wewe tabasamu tu. Tabasamu tu, Mungu akubariki. Yaani usirudishe chochote.
Usirudishe maneno, usiwasema, usiwafanye wabaya. Yaani kwa Kiingereza inaitwa neglect. Ya, maana yake neglect ni nini? Yeah. Sasa unababaisha. Ni kutukufanya kama huwajali. Yaani unajua wapo lakini huwafikirii, huangalii hata kidogo. Mganga kienyeji yuko, wala unapita tu. Wachawi wapo na wewe unapita tu. Wajambazi wapo, pita tu. Wanakusema vibaya, unapita tu. Tena unatabasamu na unasema Mungu akubariki. Kunguru anasumbua, tai anapanda juu, hewa inakuwa ndogo, kunguru anashindwa. Shetani anashindwa katika hewa ya Roho Mtakatifu. Panda juu, panda juu. Kukemea shetani, tunamkemea kila siku, lakini wengine wanatumia nguvu nyingi kumkemea shetani kuliko kumsifu Mungu. Hiyo ni kosa. Dawa nyingine, mara nyingine unamwacha tu, yaani umfikirie tu, wala humjali tu. Mimi naamka asubuhi simsalimie shetani, najua yuko lakini simsalimie. Namsalimia mke wangu, mwa, mwa, mwa. Namsalimia Yesu, namsalimia Baba mbinguni, namsalimia Roho Mtakatifu. Na shetani anasema niko hapa, wala simjali, wala simfikirii, namwacha tu, kwa sababu mimi napanda juu. Ninayo neno la Mungu, ninayo Roho Mtakatifu. Kwa nini nitumie nguvu zangu kwa ajili ya huyo? Ikiwa watu wamepagawa ni jambo lingine, lakini shetani kwangu sifuri. Sifuri. Mapepo yake sifuri. Majini yake sifuri. Majaribio yake sifuri. Kila kitu cha shetani sifuri. Wala simfikirii, wala simjali. Anataka utumie muda wako kumwangalia, usimwangalia. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Soma tena, soma, soma. Nothing is impossible. Maana yote yanawezekana. Amina. Una mume anakuja. Una nyumba inakuja. Una kitu inakuja. Una mke, unaona wanatangaza hapa na wala waangalii.
Angalie na wewe au naye.
Yote yanawezekana kwa Mungu. Kuna mengine sisi watumishi wa Mungu hatuwezi kuyafanya, lakini Mungu ndiye anaweza kufanya. Amina. Kanisa, jengo letu ni hili mwisho utapata, ujiandaa askofu. Jengo letu kula Arusha ikiwa imefika sijui. Mimi nilijenga hatuna kanisa. Yaani maana yake hatuna watu. Tuna huduma tu. Hatuna chochote. Lakini nikasikia Mungu anazungumza na moyo wangu. Na tukatengeneza ramani. Nikaulizwa ni ukubwa gani? Nikasema hiyo nafasi kwa watu 3,000. Watu 3,000? Na huna hata moja. Yesu ana wengi. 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 Na nyumba hii ina miaka 30 sasa. Kubwa, kubwa. Inawezekana. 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 Sio kwangu mimi, sina pesa, lakini Mungu anazo. Amina. Labda una gari, unahitaji gari. Mungu ana gari nyingi.
Amen.
Usimwangalie shetani. Mimi sikuwa na pesa kununua gari.